Kuanzishwa kwa kitengo cha kupunguza ushuru wa nyumba kwenye sheria ya ushuru wa mapato kunamaanisha kwamba watu wa mapato ya chini ambao ndio wengi nchini hivi karibuni watatimiza ndoto yao ya kumiliki nyumba. Chini ya mpango wa ununuzi wa nyumba za bei nafuu ambao ni sehemu ya ajenda nne kuu za serikali, kuna mipango ya kujenga nyumba 500,000 kwenye miji yote mikuu nchini. Awali, idara ya nyumba na ustawi wa maji iliashiria kwamba nyumba hizo zitagharimia baina ya shilingi 300,000 na milioni 3. Rais Kenyatta pia alitia saini marekebisho ya sheria ya ushuru wa ununuzi wa ardhi ili kuwaondolea wanunuzi wa nyumba chini ya mpango huo ushuru huo. Marekebisho kwenye sheria ya ushuru wa ununuzi wa ardhi yananuia kuharakisha shughuli za kubainisha thamani ya ardhi katika Wizara ya Ardhi. Marekebisho kwenye sheria ya ushuru wa mapato pia yanajumuisha kuanzishwa kwa ushuru wa fidia kwa kampuni za uzalishaji umeme chini ya mkataba wa uzalishaji umeme. Rais Kenyatta aliidhinisha ushuru ziada wa thamani kwa mkate na aina mbalimbali za mbegu.